Baadhi ya Masadukayo, wale wasemao ya kwamba hakuna ufufuo, walimwendea Yesu wakamuuliza wakisema, Mwalimu, Musa alituandikia ya kuwa mtu akifiwa na ndugu yake mwenye mke, lakini hana mtoto, na amtwae huyu mke ampatie ndugu yake mzao. Basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza alioa mke akafa hana mtoto, na wa pili akamtwaa yule akafa hana mtoto. Hata watatu akamwoa, na kadhalika wote saba wakafa wasiache watoto. Mwisho akafa yule mke naye. Basi katika ufufuo atakuwa mke wa yupi? Maana aliolewa na wote saba. Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini wale wazazi wao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaoi wala hawaolewi, wala hawawezi kufa tena, kwa sababu huwa sawasawa na malaika, nao ni wana wa Mungu kwa vile walivyo wana wa ufufuo. Lakini kuwa wafu hufufuliwa, hata na Musa alionyesha katika sura ya kijiti hapo alipomtaja Bwana kuwa ni Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Naye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai, kwa kuwa wote huishi kwake. Waandishi wengine wakajibu wakamwambia, Mwalimu, umesema vema. Wala hawakuthubutu kumuuliza neno baada ya hayo. Neno la Bwana.
Mungu ni asili yetu, Mungu ni nguvu yetu, Mungu ni elimu yetu, utambulisho wetu na hatima yetu. Kwa hiyo ndiyo maana tu kabla ya mambo mengine tunaanza kulikabidhi kwake, tukimpa yeye sifa na shukurani zetu. Baraza la Maaskofu Tanzania linawapongeza sana, hongereni mnaohitimu. Lakini pia linawapongeza wakufunzi wote na uongozi wote wa chuo kwa kazi kubwa inayofanyika hapa. Vijana wanaohitimu leo wameng'arishwa na wakufunzi katika majiundo yote yaliyofanyika. Kwa hiyo Baraza la Maaskofu hakika linatoa pongezi nyingi na linawashukuru nyote kwa haya yanayotendeka. Maaskofu wanajivunia chuo hiki cha Jordan. Wanajivunia kwa sababu chuo hiki kimefanyika baraka. Wanakiona chuo hiki kuwa ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, ni baraka, kwa sababu chuo hiki kinafanya utume, ni chombo cha utume, ni chombo cha utume wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Kinamwendeleza mwanadamu kimwili na kiroho. Ni furaha ya kanisa, ni sifa ya kanisa, ni sifa ya Mungu. Hongereni nyote, hongereni sana. Apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha. Anayepanda kwa machozi atavuna kwa shangwe. Katika imani yetu, mtu aliyepanda kwa machozi akavuna kwa furaha ni Bwana wetu Yesu Kristo, aliyepanda wokovu, akapanda imani kwa njia ya msalaba, na baadaye akafufuka, akavuna kwa kelele za shangwe, kwa kelele za furaha. Naamini vijana wetu, ndugu zetu wanaohitimu leo, nao pia wamepanda kwa machozi. Miaka hiyo na kipindi hicho walichokaa hapa si kipindi kifupi, na pengine wamepitia changamoto nyingi, wamepanda kwa machozi, leo wanavuna kwa furaha. Naomba tuwapongeze. Basi ni kumshukuru Mungu kwa sababu ninyi hamkuwa hapa kwa bahati mbaya, na leo hammalizi kwa bahati mbaya. Mlikuja si kwa bahati mbaya, na leo hammalizi kwa bahati mbaya. Ni Mungu amewawezesha, Mungu amefanya muwe kama mlivyo, muwe kama mnavyoonekana. Na katika adhimisho hili la Misa Takatifu tumefika kuwaombea ninyi, tumefika kuwaombea. Tunawaombea ili muwe baraka, tunawaombea ili muwe zawadi huko mnakoenda, muwe zawadi, muwe baraka, mfanyike baraka kama Yesu.
machozi, akawa baraka kwetu, akawa zawadi kwetu. Na ninyi pia muende mkawe zawadi, mkawe baraka. Yesu ametuagiza sisi sote wa Kristo tuwe chumvi na mwanga. Amesema sisi tuwe chumvi na mwanga. Mimi naamini kila Mkristo mahali alipo, padre, askofu, mtawa, baba wa familia, mama wa familia, kijana, mwanafunzi, wote tukiyashika maneno hayo ya Kristo, tukawa chumvi na mwanga, dunia itabadilika. Dunia itabadilika. Elimu yetu tu bila kuwa chumvi na mwanga haina nguvu. Kwa Mungu haina mashiko, haina baraka. Elimu yetu plus kuwa chumvi na mwanga ndipo inazaa matunda, ndipo inazaa matunda. Sisi Wakristo tukiwa chumvi na mwanga tutaibadilisha Tanzania, tutabadilisha taasisi zetu, tutabadilisha jamii zetu. Kristo hakuongea maneno haya hivi hivi tu. Aliongea hivyo kwa sababu anajua tukiwa chumvi na mwanga dunia itabadilika, dunia itamuongokea Mungu, dunia itamuongokea Mungu, dunia itakuwa na amani, dunia itashamiri kwa upendo, kila Mkristo akiwa mwanga na chumvi. Ndugu zangu wahitimu, muende mkawe mwanga na chumvi. Mmepata elimu nzuri, hongereni, lakini mkawe chumvi na mwanga. Mkayashike maneno hayo ya Kristo. Mkapande hata huko mnakoenda, mkapande kwa machozi. Mnaendelea kupanda kwa machozi, mkapande baraka, mkapande wema, mkapande utakatifu, mkapande ujasiri, mkapande ujasiri. Hicho ndicho anachokisema Yesu, na huku ndiko kuwa chumvi na mwanga, kupanda utakatifu, maisha ya utakatifu. Tunaalikwa wote kuwa watakatifu, ndio kuwa chumvi na mwanga, kuwa watakatifu. Tunaalika kwenda kupanda wema, sio uovu, kwenda kupanda wema. Tukapande wema kwa tunakoenda, tukawe mti mzuri, tukawe miti mizuri. Mti Yesu ametuambia mzuri unatambulika kwa matunda yake. Tukatambulikane kwa matunda mazuri, tutambulikane kwa matunda mazuri. Na bahati nzuri mti hauli matunda yake. Mti, hakuna mti unaokula matunda yake. Matunda ya mti yanaliwa na ndege, yanaliwa na binadamu, yanaliwa na wanyama. Unatoa matunda kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo na ninyi mkawe miti inayozaa matunda, msiwe miti tasa, mkawe miti inayotoa matunda ambayo jamii itakula, itafaidi. Huku ndiko kuwa baraka, huku ndiko kuwa zawadi kwa taifa la Mungu. Mungu ametoa karama, ametoa vipaji, amewapa elimu, kumbe mkaitumie kwa ajili ya kuliendeleza taifa letu, kuliendeleza kanisa, kuendeleza jamii zetu. Aliyepewa mengi atadaiwa mengi. Yesu ametuambia aliyepewa mengi atadaiwa mengi. Ninyi mmepewa Heri tumbo lililokuzaa. Matiti mlionyonya ni ya Jordan. Kwa hiyo watu waseme heri matiti mlionyonya, maziwa mlionyonya hapa Jordan. Kwa hiyo mwende muwe baraka, mwende muwe neema. Na hilo ndilo wanalolitaka maaskofu, hilo ndilo wanalolitamani maaskofu wenu, kwamba watu wakigraduate kutoka kwenye vyuo vya kanisa basi wawe baraka, wawe neema, wawe zawadi. Sikia huyu alisoma Jordan alafu kule anaenda kupokea rushwa, pelekwa mahakamani kwa sababu ya amekamatwa anapokea rushwa. Ni majonzi makubwa na masikitiko makubwa kwa maaskofu na Mungu, kwa sababu wanaona malezi hayakwenda, huyu akupata malezi vizuri. Tunataka tunu za kanisa Katoliki mkaziishi kule. Ndio maana mnaona kuna mapadre wenu wanasaidia kuwalea, kwa sababu tunataka ninyi muondoke mkiwa na tunu za kanisa Katoliki, Catholic identity. Taka muwe na tunu za kanisa Katoliki, watawa wapo, padre wapo, mpate tunu za kanisa Katoliki. Muende mkaziishi hizo tunu za kanisa Katoliki. Maadili ya kanisa Katoliki. Hii ndiyo tamaa ya maaskofu. Hayo ndiyo majivuno ya maaskofu. Ninyi mkienda kule mkaziishi hizi tunu za kanisa Katoliki, mnaleta furaha kwa kanisa, mnaleta baraka kwa kanisa. Basi mkaishi hivyo, tunawaombea. Ndio maana tunawaombea, sio kazi rahisi. Ukristo ni gharama. Ukristo ni gharama. Tunamuona Yesu aliyetoa gharama msalabani, akawambwa msalabani, ni gharama. Kwa hiyo na ninyi kuishi hivyo lazima mtoe gharama, mtoke jasho kuishi hizo tunu za kanisa, kuishi imani yenu, kutenda wema, kuacha uovu, kutotenda uovu. Kwa hiyo ni gharama. Kwa hiyo tunawaombea, tunawaombea muwe jasiri, tunawaombea muwe imara katika kulinda uhai, katika kusema ukweli, kwa sababu sasa hivi dunia pia ina njaa ya ukweli. Hawataki kusema ukweli. Watu wengi hawataki kusema ukweli, kwa sababu tunashindwa kusema ukweli kwa sababu ya kuogopa, hofu na mashaka. Kwa hiyo muwe jasiri katika kutetea imani, kutetea ubinadamu, kutetea utu. Hizi ndio tunu za kanisa Katoliki. Zinatetea utu wa mwanadamu, zinalinda uhai, zinaheshimu maisha. Kwa hiyo mnapaswa kuziishi tunu hizo za kanisa. Katika Injili Yesu anatuambia kuna mahafali kule mbinguni. Sisi hapa tunafanya mahafali, lakini kuna mahafali nyingine kule mbinguni itafanyika. Kuna mahafali hapa ni ya 12, kule sijui itakuwa ya ngapi. Lakini kuna mahafali. Mungu anajua ni mahafali ya ngapi. Yesu anajua kule mbinguni. Mahafali ya ufufuo na uzima wa milele. Ni mahafali ya ufufuo na uzima wa milele kwa wateule. Kwa wateule. Kuna mahafali kule ya uzima wa milele, ufufuo na uzima wa milele. Anayepanda kwa machozi atavuna kwa kelele za furaha kule mbinguni. Kwa hiyo Yesu anatupa mwaliko wa kujiandaa kwa mahafali hiyo ya ufufuo na uzima, mahafali ya uzima wa milele, ufufuo na uzima wa milele. Anatualika tufanye maandalizi ya kutosha. Kama tulivyojibidisha kusoma, kuhangaika na nini, na hii mahafali ya uzima wa milele ya ufufuo Na yenyewe inahitaji mahangaiko, na tuhitaji tuhangaike, na tualika kuhangaika, wakati mwingine kuteseka kwa ajili ya kupata. Hakuna kitu cha bure. Kuna kitu cha bure hapa, lazima kuhangaika, ndio kuungana na neema ya Mungu. Hatufanyi peke yetu, lakini tunaungana na neema ya Mungu katika kuupata utakatifu, katika kuupata uzima wa milele. Yeye ni ufufuo na uzima, kama tulivyosikia. Kuna kikundi fulani hapa cha Masadukayo hawaamini katika ufufuko. Hawaamini katika ufufuko. Sisi Wakristo tunaamini katika ufufuko kwa sababu Kristo ameshinda mauti, ameshinda kifo na jehanamu kwa njia ya ufufuko, kwa njia ya ufufuko. Na atatufufua sisi, atatuinua sisi, atatuinua sisi. Sisi Wakristo ni watu wa ufufuko, ni watu wa haleluya. Huu ndio wimbo wetu, ni haleluya, wimbo wa ufufuko. Kwa hiyo kama tunaamini katika ufufuko, tuchuchumilie ufufuko. Ufufuko unakuja na gharama zake. Unakuja na gharama zake. Kwa hiyo tujitahidi kuishi kwa upendo, tujitahidi kuwa chumvi na mwanga, tujitahidi kuwa raia wema, tujitahidi kuwa Wakristo wazuri, tujitahidi kutenda mema, tujitahidi kutenda mema. Haya ndiyo maandalizi ya uzima wa milele. Haya ndiyo maandalizi ya ufufuko. Kufana kwa sherehe yoyote kunategemea maandalizi yaliyofanyika. Sherehe hii inafana kwa sababu ya maandalizi, na sisi graduation ya mbinguni itafana kama tutafanya maandalizi hayo anayotualika Bwana wetu Yesu Kristo kuyafanya. Wale ambao Masadukayo hawakuamini katika ufufuko basi, lakini sisi tunaoamini tufanye kazi, tufanye kazi, tujitahidi kuishi imani yetu, tujitahidi kupendana kati yetu, kumpenda Mungu na kupendana kati yetu, kufanya kazi kwa bidii, kwa sifa na utukufu wa Mungu, kuachana na maovu, kuwa chumvi na mwanga katika maisha. Ndugu zangu, nichukue tena nafasi hii kuwapongeza sana, kuwapongeza sana. Kama nilivyosema, maaskofu wenu wanajivunia chuo hiki na wanaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya uwepo na utume wake. Ndiyo maana wamenituma mimi niwawakilishe. Kwa hiyo msimwangushe Mungu na msikiangushe chuo chetu. Msimwangushe Mungu na msikiangushe chuo chetu. Muendelee katika maisha kumtanguliza Mungu. Watu wengine siku hizi wanasema mtu anasema mimi naweza kuendesha maisha yangu bila Mungu. Naweza kuendesha maisha yangu bila Mungu. Mungu hana nafasi. Lakini bila Mungu, ndugu zangu, hatuwezi kuendesha maisha yetu. Bila Mungu hatuwezi kuendesha maisha yetu. Maisha yataonekana yanakwenda, lakini roho imekufa. Maisha yataonekana yanaenda, mtu anasoma, mtu anafanya kazi, lakini roho yake imekufa. Roho yake imekufa. Kwa hiyo Mungu apewe kipaumbele. Kama nilivyosema, yeye ni asili yetu, uhai wetu, nguvu yetu, matumaini yetu. Mungu ni kila kitu, yote katika yote. Basi Mungu aendelee kupewa sifa na Ndugu zangu, vyote tulivyo navyo tumevipata kwako, e Muumbaji wetu.
Tutaitikia twakuomba utusikie. Tunakushukuru kwa sababu umetuumba. Tunakushukuru kwa zawadi ya uhai uliotujalia. Upokee shukrani yetu kwa sababu twaweza kukupenda na kukutumikia. Tunasema asante kwa kutupa mahitaji yetu ya lazima. Upokee shukrani yetu kwa sababu Kristo ametukomboa katika utumwa wa Shetani. Tunakushukuru kwa sababu umetupa amani na uelewano. Tunakushukuru kwa kutupa marafiki, ndugu na jamaa kwa pamoja katika njia ya kuja kwako.
E Muumbaji na mfadhili wetu mkuu, tupo mikononi mwako, twakupenda, twakushukuru, twataka kutumikia siku zote. Utupe neema ya kukaa kwako milele kwa Kristo Bwana wetu.
Ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu utujalie ili uliotukirimia bila mastahili yetu tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki, maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapoutazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukurani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yako mbele zako.
Tunakuomba ee Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Lazarus na Askofu Edward anayetuongozea adhimisho ya Ekaristi siku ya leo, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye Tukitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike,
utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Sifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Sasa ni sehemu ya kupokea mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo, Ekaristi Takatifu. Tuko wengi leo wa imani, madhehebu tofauti, lakini ni Wakristo wa Katoliki ambao wamejitayarisha kwa ajili ya kupokea Ekaristi, wanakaribishwa. Wahudumu watafika hata huko nje kwa ajili ya kukomnisha. Kwa hiyo walio nje wanaweza wakabaki pia pale nje.
Bwana naomba unijalie moyo wa uchaji, nitubu dhambi nami ninyonge meza yako. Ninakuomba unijalie usafi wa moyo, nikapokee nikiwa katika hali njema. Natamani kujongea kwenye altare ya Mungu wangu, ili nami nishiriki kwenye karamu ya Bwana Yesu. Natamani kujongea kwenye altare ya Mungu wangu, ili nami nishiriki kwenye karamu ya Bwana Yesu. Niuone uzuri wa Bwana uliomo katika fumbo takatifu la Ekaristi, mwili na damu ya Yesu. Nipokee Bwana Yesu Kristo na kuishi pamoja naye siku zote, nikae ndani yake naye ndani yangu. Karamu yako ni takatifu tena ya amani, iliyojaa upendo na uzima wa milele. Na wale watakaoshiriki kwenye meza yako, imewapasa kuijua vema siri hiyo. Natamani kujongea kwenye altare ya Mungu wangu, ili nami nishiriki kwenye karamu ya Bwana Yesu. Natamani kujongea kwenye altare ya Mungu wangu, ili nami nishiriki kwenye karamu ya Bwana Yesu. Niuone uzuri wa Bwana uliomo katika fumbo takatifu la Ekaristi, mwili na damu ya Yesu. Nipokee Bwana Yesu Kristo na kuishi pamoja naye siku zote, nikae ndani Wazi kweli Mungu wanipenda, umenijalia uhai wa kutosha, nguvu na upendo, akili na amani, taa ya mwili, roho na maisha yangu, na akili wazi kweli Mungu wanipenda. Ulikuja hapa duniani kwa huruma yako, ukaishi kama mwanadamu kwa uwezo wako. Msalaba mzito ukabeba kwa sababu ya uovu wangu, ukafa ukafufuka Bwana, na ushindi ukatawala duniani. Ninakushukuru Mungu wangu uliyenileta duniani, Mungu Mwana Mkombozi wangu, Roho Mtakatifu mfariji, mwenye vipaji vyote, umenijalia uhai wa kutosha, nguvu na upendo, akili na amani, taa ya mwili, roho na maisha yangu, nakiri wazi kweli Mungu wanipenda, umenijalia uhai wa kutosha, nguvu na upendo, akili na amani, taa ya mwili, roho na maisha yangu, nakiri wazi kweli Mungu wanipenda. Tangu kuzaliwa nimeona na utukufu wako, mpaka sasa ninashuhudia maajabu yako. Mchana kutwa waniongoza na usiku wewe ni mlinzi, nikipotea wanirudisha, kwa upole kifuani wanibembeleza. Ninakushukuru Mungu wangu uliyenileta duniani, Mungu Mwana Mkombozi wangu, Roho Mtakatifu mfariji, mwenye vipaji vyote, umenijalia uhai wa kutosha, nguvu na upendo, akili na amani, taa ya mwili, roho na maisha yangu, nakiri wazi kweli Mungu wanipenda, umenijalia uhai wa kutosha, nguvu na upendo, akili na amani, taa ya mwili, roho na maisha yangu, nakiri wazi kweli Mungu wanipenda.
Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe kwetu sakramenti ya mwanao iletayo wokovu, yenye kutulisha kiroho. Utujalie tuimarishwe hivi kwa vipaji vya ujasiri na furaha, hata tustahili kukutumikia kwa bidii zaidi na kupata fadhili zako mpya. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Ni kwa Mhashamu Baba Askofu Edward Mapunda kwa kutuongozea adhimisho ya Ekaristi Takatifu. Mara baada ya ibada hii takatifu, tuna mapumziko madogo mafupi, na saa 5 tunaanza maandamano kuelekea mahali pa mahafali yetu, na nitaomba staff wote muda mfupi mapumziko, basi tuelekee block B. Staff wote wa JUCo tuelekee block B, na wengine tunapumzika saa 5 tuwe sehemu yetu, tuendelee na sehemu ya pili. Tumsifuni Yesu Kristo. Baba, tumalizie kwa
Mheshimiwa Baba Askofu Edward Mapunda wa Jimbo Katoliki la Singida, Mheshimiwa Profesa Bertram Mapunda, mkuu wetu wa chuo, Mheshimiwa Baba Rekta wa Urbaniana Padri Marcel Mukadi SDS, na Mheshimiwa Baba Vika wa Watawa Jimbo Katoliki la Morogoro, na wote mlioko hapa wana familia ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo
Tumaini letu.
Basi kwa nafasi hii namkaribisha mmoja wa wahitimu kwa ajili ya neno la shukrani. Karibu sana baba.
Mheshimiwa sana Baba Askofu Edward Mapunda, mkuu wetu wa chuo Prof. Bertram Mapunda, Rekta wa Urbaniana Dr. Marcel Mukadi, management ya chuo, wakufunzi, wafanyakazi wote wa chuo, wahitimu pamoja na wazazi na walezi na wote tuliokusanyika hapa. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Jordan hoi hai. Basi kwa neno fupi tu la shukrani, kwanza tunatanguliza shukrani zetu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ndiye aliyetufanya tuwe hai, lakini pia ndiye aliyetuwezesha kuweza kusafiri katika kipindi chote cha kitaaluma muda wote tuliokuwa tukisoma katika chuo hiki cha Jordan. Lakini pia shukrani zetu za pili ni kwa wazazi wetu waliotuzaa, lakini pamoja na walezi waliotusaidia kutuunda kimalezi, pamoja na wafadhili wetu wale wote waliotusaidia kwa hali na mali katika safari yote ya kitaaluma. Naomba tuwapigie makofi wazazi wetu. Sambamba na hilo, tunawashukuru walimu walioweza kutusaidia katika safari ya kielimu, shule ya msingi pamoja na sekondari. Lakini pia tunawashukuru kwa namna ya pekee management ya chuo cha Jordan kwa kutupokea hapa chuoni Jordan na kutupatia wakufunzi wazuri ambao wametulea na kutuunda hadi tumefikia hii siku ya leo tuliyofikia. Kwa hiyo tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana. Basi shukrani za mwisho kabisa, tunajishukuru sisi wenyewe wahitimu kwa kuwa kama tusingeshirikiana na kama tusingeweza kusaidiana katika safari zetu za masomo, tusingeweza kufikia hapa tulipofikia. Kwa hiyo tunashukuru sana na tunaahidi kwamba tunakiombea chuo chetu, lakini pia tunawaombea na wazazi wetu na wote waliotusaidia katika safari ya kitaaluma, ili kila mmoja aweze kustawi vema na awe baraka katika maisha ya taifa letu, kama tulivyoweza kuhubiriwa kwamba kila mmoja awe baraka katika maisha yetu. Asanteni sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Zangu masaisho kidogo. Kila mtu anapotambulishwa kuna jina lake linalo au anwani yake inamtambulisha. Kwa maaskofu ni mhashamu, sio mheshimiwa. Sawa jamani? Kwa maaskofu hata ukiweka mheshimiwa sana, hapana, haitoshi, ni mhashamu. Hii ndio namna sahihi ya kumtambulisha. Mhashamu Baba Askofu, Rekta wa Urbaniana amesha kushukuru tayari. Nichukue nafasi hii mimi sasa nikitambua na nikizingatia itifaki kumkaribisha vika wa Baba Askofu wa jimbo hili kwa upande wa watawa, naye ana neno la kusema, na kisha maliza yeye kifupi atakukaribisha na wewe pamoja na hotuba nzuri yenye mamlaka fundishi utupe neno kabla ya baraka. Mheshimiwa sana Baba Vikari, karibu.
Mwashamu Baba Askofu, Mheshimiwa sana Rekta wa Urbaniana, Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, maprofesa mlioko hapa na wahadhiri wengine wote, wapendwa taifa la Mungu, hadhi ya kila mmoja ikiwa imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nimesimama hapa kwanza kabisa kwa niaba ya walezi wa nyumba mbalimbali za mashirika yenye waseminari wanaosoma katika chuo hiki, ambao pia waseminari hawa baadhi yao ni mmoja ya wale ambao wanahitimu masomo yao katika ngazi ya falsafa na ngazi ya teolojia. Aidha, neno la walezi ni shukrani kwanza kwa Mungu ambaye ndiye anayetuongoza, kutulinda na kutujalia afya njema ya roho na ya mwili hata tunaweza kufanya matukio haya. Lakini pia ni shukrani kwa Baraza Katoliki la Maaskofu Tanzania, ambao chuo hiki pia ni miongoni mwa matunda ya baraza hili. Tunawashukuru kwa ushirikiano mkubwa na busara zao ambazo zinatufanya tuweze kutoa malezi stahiki kwa vijana wetu wa seminari, lakini na kwa taifa la Mungu kwa ujumla katika maeneo haya ya chuo. Baba Askofu Mapunda, Hashamu sana Baba Askofu Mapunda, tunaomba upeleke salamu zetu za shukrani kwa baraza, na kwa hakika waambie bado tunazingatia malezi sahihi ya kikanisa kwa waseminari wetu wanaojiandaa kuwa mapadri katika kanisa. Aidha, pia kwa niaba ya walezi ni neno la shukrani kwa wahadhiri wa chuo hiki. Baba Askofu, kwa kawaida na jinsi ulivyosisitiza katika mahubiri, malezi yanayozingatiwa kwa vijana hawa wa seminari wanaosoma hapa, malezi ya kiutu, malezi ya kiakili na malezi ya kiroho. Nikiri wazi kwa niaba ya walezi kwamba wahadhiri wetu wanaowafundisha vijana hawa wanazingatia sana malezi haya yaliyoko katika ngazi tatu, na vijana wetu kwa kweli wamefundwa kiakili, kiutu na kiroho, na hii ndio maana hasa ya kugraduate. Kwa hivi, wapendwa wahadhiri, management ya chuo, tunawashukuru kwa ushirikiano huu mnaotoa Wa mashirika haya, hata kadhalika vijana wa seminari wa majimbo wanaokuja katika kujifunza katika maeneo haya, kwamba mnawalea katika nyanja hizi zote. Asanteni sana, na Mungu aendelee kuwabariki na kuwajalia kila mnalolihitaji ili tuweze kuendelea kuwalea vijana hawa. Baba Askofu, baada ya kusema hayo, nikushukuru wewe binafsi kwa ujio wako na kupongezea ibada ya misa inaendelea kutupa hamasa na kutuimarisha, na walezi wanapata nguvu ya kuendelea kutoa malezi haya kwa waseminari hao wanaojiandaa. Sasa Baba, nikukaribishe kwa ajili ya neno. Karibu sana Baba Askofu.
Tumsifu Yesu Kristo. Basi kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania tunaendelea kuwashukuru kwa kazi kubwa inayofanyika hapa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yenu na tunawaombea. Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nilipomwambia nikawaambie nini, alisema wewe uende tu kawaambie kwamba Baraza la Maaskofu linawapenda. Kwa hiyo hilo ndio alilonituma niwaambie, Baraza la Maaskofu linawapenda, maaskofu wanawapenda na linawatakia heri na baraka nyingi katika utume mnaoufanya, utume mkubwa sana wa malezi kwa taifa la Mungu. Ndugu zangu, hizi taasisi ambazo kanisa limeanzisha, huduma za afya, elimu na mambo mengine, ni sehemu ya utume wake. Kanisa linafanya utume wake. Ni part and parcel ya utume. Kuna watu wengine, baadhi ya watu wanasimama na kusema ninyi mmeanzisha chuo hiki mnaisaidia serikali, ninyi mmeanzisha zahanati hii mnaisaidia serikali. Kwa kweli kanisa halisaidii serikali. Wanaona kuna upotoshaji. Kanisa halisaidii serikali, kanisa linafanya utume wake, kwa sababu tukisema tunaisaidia serikali, serikali ikikataa kusaidiwa, tutavunja ile dispensary au tutavunja chuo kikuu hapa tunakiondoa, kwa sababu tuliyesema tunamsaidia amekataa. Na huwezi kumlazimisha mtu kumsaidia. Kwa hiyo sisi tunafanya sehemu ya utume, sehemu ya utume, labda ushirikiano katika kufanya utume wetu, tunashirikiana na serikali, si ndio? Neno la msingi ni ushirikiano, partnership. Partnership na serikali na wadau wengine katika utoaji wa elimu, katika huduma za afya na huduma nyingine. Kwa sababu tukimtazama Yesu, Yesu alipokuwa anaponya watu alikuwa anaisaidia serikali. Anasema we mkoma nataka takasika, anaisaidia serikali kumtakasa mkoma. Kwa hiyo sisi nasi hatumsaidii yeyote, tunafanya kazi ya kimungu. Hii ni kazi ya Mungu, hii ni kazi ya Mungu. Kwa hiyo chuo hiki kipo kwa ajili ya kazi ya Mungu, kwa ajili ya utume. Kwa hiyo tunaishukuru serikali ambayo imekubali tushirikiane nayo katika utoaji wa huduma hizi za elimu na huduma nyingine za afya na utakasi. Na wapongeza wakufunzi, staff yote, wakiongozwa na mkuu wetu wa chuo pale Profesa Bertram Mapunda ambaye na mimi alinifundisha kule Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Asante sana. Na Profesa Mushi pia nimewaona Nimefundisha na Profesa Mkude. Kwa hiyo hao walikuwa walimu wetu, wametulea. Asanteni kwa kutulea vizuri. Basi ndugu zangu, nawatakia kila la heri. Mungu aendelee kuwabariki, mbarikiwe kabisa mpaka mshangae. Chuo kibarikiwe kabisa. Basi tumalize. Bwana awe nanyi. Mungu aliye chemchemi na asili ya baraka zote apende kuwapa neema, awamiminie wingi wa baraka zake, awahifadhi salama na awakinge na madhara yote kwa mwaka mzima. Awalinde katika ukamilifu wa imani, awajalie ustahimilivu katika matumaini na udumifu katika upendo, mkiwa na saburi katika saburi takatifu hadi mwisho. Azipange siku zenu na matendo yenu katika amani yake. Ayasikilize maombi yenu kila wakati na popote mlipo, na kuwafikisha kwa furaha katika uzima wa milele.